500 wafugaji katika kaunti ndogo ya Laikipia Kaskazini wamenufaika baada ya kupokea majiko ambayo hayatumii kawi nyingi yanayolenga kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kuimarisha afya zao. Kulingana na wataalamu wa mazingira, matatizo ya kiafya kama vile magonjwa ya macho sasa yatadhibitiwa kupitia matumizi ya majiko haya. Tazama.
Wakikusudia kuhifadhi mazingira, wataalamu na wanaharakati wa kuhifadhi mazingira wameungana kwa pamoja kuwafadhili wanawake wafugaji majiko maalum yenye uwezo wa kutumia nishati finyu kwa kaunti ndogo ya Laikipia Kaskazini. Wanawake zaidi ya 500 wamenufaika na majiko hayo ambayo kulingana nao yamewapunguzia mzigo wa kutembea mwendo mrefu kutafuta kuni, miongoni mwa manufaa mengine.
Tunashukuru sana, tunasema asanti kwa hiyo jiko, sababu tunapitia changamoto mingi sana. Iko changamoto ni kukata kuni na panga mara karibu masaa 3 hivi, kuenda kichakani kutoa kuni. Nafanya kabisa kazi ile nguvu, kwa nguvu kabisa, nakuja kama maji natiririka joto. Sasa kupata hii jiko tunashukuru sana, tunasema asanti.
Aidha, wanawake hao waliweka wazi kuwa pia wamekumbana na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na kukabiliwa na hatari ya kushambuliwa na wanyamapori msituni wakati wa kutafuta kuni, jambo ambalo wanaamini sasa litakuwa historia.
Kama mama mfugaji, ni kazi yako kutafuta kuni. Kuna changamoto mingi ukienda kule kichakani, kuna wanyama wa pori pia, unapotesha muda mrefu. Ile muda ungefanya kazi ingine kama kufanya mambo ya ushanga ama kuangalia mifugo ama hata kufanya mambo ya ukulima kidogo ya kitchen garden. Lakini kwa sababu ya hizi majiko itatusaidia sana, kwa sababu ukishapata kuni ndogo unaweza itumia muda mrefu, so itahifadhi msitu.
Wafadhili walibaini kuwa majiko hayo yangeokoa zaidi ya asilimia 60 ya kuni ambazo wanawake wafugaji wanatumia kila siku, hatua ambayo ililenga kuzuia ukataji wa miti na kuendeleza urejesho katika kaunti ya Laikipia.
Na pamoja tuna hii mradi wa inaitwa Hongera, mradi wa kulete jiko ambazo zinatumia kuni chache na kupunguza hewa baya ili tutengeneze mazingira. Na kwenye hiyo mradi pia wamama wanasaidika kwa sababu ya kupata hewa nzuri wakipika na kupika kwa muda mfupi, sio sana. Na pesa zile ambazo zinafuatilia hiyo mradi zinatokana na mambo inaitwa ya carbon credit.
Pia walibainisha kuwa wanawake wafugaji walikuwa na matatizo ya kiafya ya macho wanapopikia na aina mbalimbali ya miti na baadhi ya miti yenye sumu, hali ambayo walikuwa wakijitahidi kukabiliana nayo.
Hizi cook stoves ili ziweze kupunguza ule muda ambao kina mama wetu wanatumia kwenda kutafuta kuni, ipunguze ile gharama ama zile pesa ambazo wanatumia kununua kuni, kwa sababu wengine wananunua, na iweze kupunguza ile moshi ambayo inaathiri macho ya kina mama. Tunataka kupunguza yale magonjwa ambayo yanatokana na moshi kutoka kwa miti tofauti tofauti ambayo kina mama wanatumia katika mapishi yao.
Elsie Nyangor, Runinga K.